Jeshi la polisi mkoani Mwanza limeua watuhumiwa wawili wa ujambazi kati ya wanne katika majibizano ya risasi yaliyotokea eneo la Kigala wilayani Ilemela. Henry Kavirondo kutoka Mwanza anayo taarifa zaidi.
Tukio hilo limetokea katika eneo la Kigala, kata ya Buswelu, wilayani Ilemela jijini hapa, wakati majambazi hao walipokuwa wakitaka kuvamia nyumbani kwa mfanyabiashara wa madini ya dhahabu Baraka Saidi. Akizungumza na waandishi wa habari, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Agustino Senga amesema jeshi hilo limefanikiwa kukabiliana na majambazi hao baada ya kupokea taarifa za uvamizi kutoka kwa raia wema.
Katika tukio hilo polisi walifanikiwa kukamata silaha moja aina ya SMG ambayo namba zake zinaonekana zimeandika Kiarabu, kwa hiyo sio silaha ya nchini kwetu, ina namba za Kiarabu, huku majambazi wengine wawili wakifanikiwa kutoroka eneo la tukio.
Ingawa matukio ya uhalifu yanaendelea kuwa kitendawili kisichokuwa na majibu kutokana na milio ya risasi inayoligeuza jiji hili sawa na uwanja wa vita, waandishi wa habari wakataka kufahamu ni kwa nini idadi ya vifo vitokanavyo na matukio ya uhalifu inaongezeka.
Jeshi la polisi limeshindwa kukabiliana na ujambazi. Matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha Mwanza yamekithiri. Haiwezekani kila siku tunaletewa silaha za kwenye magara ndio tunaonyeshwa kwamba wamekamata silaha, wamefanyaje. Kinachotakiwa hapa ni RCO kutueleza ukweli.
Leo wanatuambia wamekamata silaha, lakini katika kumbukumbu za waandishi wa habari silaha hii inaonekana kama iliwahi kurekodiwa kwenye matukio ya nyuma. Kwa hiyo inawatia shaka pia waandishi wa habari wanasema kwamba huenda silaha hii imetolewa store kuletwa kuja kuzima moto kuonyesha kwamba wana jitihada za kukamata majambazi, lakini kumbe hakuna ukweli wowote.
Ni ukweli bunduki tunayoonyesha imetoka store, kwa sababu wote washaipiga picha, inajulikana, na wanataka kuneutralize kwamba ulionekane kama juhudi za polisi zipo. Sisi tumewaambia ndani ya polisi kuna mgawanyiko. Hebu tafuteni huyo mdudu yuko ndani ya polisi kabla hatujaanza kulaumu hata majambazi.
Kutokana na hoja hizo, kaimu kamanda huyo wa polisi mkoa wa Mwanza akarejea na majibu yafuatayo.
Wewe bado ni Mtanzania kama ulivyosema kwa uchungu, bado wewe ni Mtanzania. Lete taarifa na uone kama tutazifanyia kazi au tutazifanyia kazi. Haya yanayoongewa, haya lazima yaongewe tu, watu wanaona, kwa sababu tayari matukio watu wanayaona. Lakini ninachotaka tu kuwathibitishia, bado tuko imara na bado tuna ari ya kufanya kazi.
Idadi ya vifo vitokanavyo na matukio ya uhalifu jijini Mwanza vinawakabili wafanyabiashara wa miamala ya fedha pamoja na wafanyabiashara wa maduka, hasa waliopo maeneo ya katikati ya jiji na pembezoni. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.